بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, tuendelea na darsa Manzuma al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumefikia katika ubeti wa 167. قال الناظم رحمه الله تعالى: يوصيكم الله آي بعدها اتصلت وفي الكلالة أخرى فادن واغتنمي. يشير رحمه الله تعالى إلى الآيات القرآنية التي ورد فيها قسمة الفرائض. Katika huu beti aishiria الشيخ حافظ رحمه الله تعالى katika aya za Quran ambazo zimekuja na kuweka wazi vigawanyo vya urathi. Wa hiya thalathu ayat, na aya zilizokuja katika Quran vigawanyo vya urathi ni aya tatu. Faqawluhu yusikum Allah, aliposema mshairi yusikum Allah, yushiru bihi ila qawli Allah tabaraka wa ta'ala fi surati an-nisa, yusikum Allah fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Hapa aishiria katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu an-Nisa aliposema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa thnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين، إلى آخر الآية. وقوله رحمه الله آي بعدها اتصلت، أي والآية التي تليها متصلة بها، na aya ambayo imeshikana na hii inayokuja baada yake inoshikana na hii. وهي قوله جل وعلا، nao ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. Hii ni aya ya pili ambayo imetaja urathi na kueleza kigawanyo cha kila mmoja katika wale warithi. Wa qawluhu wa fil kalalati ukhra, na hizi aya ukienda katika vitabu vya tafsir utapata tafsiri yake kwa kina, lakini hapa hatukusudii kutafsiri, tukusudia kueleza malengo ya mshairi. Malengo ya mshairi katika huu beti amezikusudia aya gani? Qala wa fil kalalati ukhra yushiru bihi ila ma jaa fi akhir ayatin min an-nisa, na hapa aishiria aya ya mwisho kabisa katika sura an-Nisa, wa hiya qawlu Allah ta'ala yastaftunak qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma ath-thuluthan mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Hizi aya tatu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi thalathu ayatin karimat waradat fi surati an-nisa, ayatan muttasilatani wa ayatun munfasilatan anhuma jaat fi akhir as-sura. Aya mbili zimeshikana na aya moja imekuja mwisho wa hii sura. Kwa hivyo tunaona hapa mshairi aishiria katika hizi aya tatu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi amesimamia mwenyewe kueleza vigawanyo vya kila mrithi. وقد اشتملت هذه الآيات الثلاث على أحكام المواريث. Na aya hizi tatu zimekusanya ndani yake ahkam za urathi, za mirathi. الآية الأولى في ميراث عمودي النسب أصول الميت وفروعه. آية ya kwanza yusikumullahu fi auladikum imekusanya ndani yake nguzo ya nasaba, yani msingi wa yule maiti na furua na vitagaa vyake. Tizama hapa imezungumza hii aya na kusema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, akizungumziwa nani? Watoto. Hawa watoto watokamana nani? Na yule maiti ambao ni furua, yani ni watu watokana na yule maiti. Na pia kazungumziwa baba yake na mama yake ambao ndio asli yake, kuwa hawa warithi kiasi gani. Na pia wakazungumziwa ikhwa ambao pia waingia katika furua wa ikhwa ambao ni ndugu zake ile maiti. Kwa hivyo kuna usul ambao ni baba kule na watoto wake kule chini, na kuna furua ambao ni ndugu zake na dada zake upande mwingine pia kazungumziwa fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus wa hakadha. والآية الثانية في ميراث الزوجين والإخوة لأم. Na aya ya pili kazungumzia mirath ya mke kwa mume na mume kwa mke, kila mmoja amrithi vipi mwenzake. Kadhalika ndugu kwa mama warithi vipi, pia hapa imeelezwa. والآية الثالثة في ميراث الإخوة الأشقاء والإخوة لأب. Na aya ya tatu ikazungumzia ndugu kwa baba na mama na ndugu kwa baba warithi vipi. Haya yote yameelezwa katika hizi aya tatu. Ya kwanza imezungumza usul yule maiti na furuu, vitagaa. Usul wake ni kuwa watoto wake wale na baba yake na mama yake, na pia ikazungumzia ndugu zake wakiwepo, vigawanyo vitakuwa vipi wa hakadha. Kwa hivyo asli yake baba yake na mama yake, na pia ikazungumza watoto wake na gani watarithi yule maiti. وقوله رحمه الله تعالى وفي الكلالة، المراد بالكلالة الميت يموت وليس له ولد صلب ولا ولد ابن ولا أب ولا جد، يعني hana usul kule juu na huku chini pia hana chochote. Ni mtu amefariki, hana mtoto aliyemzaa mwenyewe wala hana watoto wa mtoto wake. Bimaana lau kama angelikuwa na mtoto kwa mfano, kisha mtoto wake akafariki, kuna watoto wa mtoto wake, wajukuu wake, huyu pia hana, wala baba yake hana, wala babu yake hana. Kwa hivyo hana watu wa karibu wale.
Huyo ndio aitwa nani? Alkalala. Faman kana min alamwat kadhalika yuqalu lahu alkalala. وقوله فادن واغتنم أي اقترب من هذه الآيات وتدبر في المعاني والمضامين وتفقه تفز بأعظم غنيمة. Karibia, yani bimaana karibia katika hizi aya na uzizingatie maana yake na yale yaliyomo ndani yake, uzifahamu, utafaulu ghanima kubwa sana. Na yatosheleza kuwa mtu kuwa na ilmu kama hii ni ghanima kubwa sana. ثم قال رحمه الله: وخذ إذا شئت ما قد تستعين به من آلة تلفها حلا لمنبهم كالنحو والصرف والتجويد مع لغة يدرى بها حل ما يخفى من الكلم. Tumetaja kuwa huu ni mlango au ni fasal azungumzia alfaraid, ambao amemaliza sasa kuzungumzia faraid baada ya huu beti tuliosoma, kisha akazungumzia al-ala, ulum al-ala, ambao ndio sahihi waanza pia kuzigusia. Kisha atatahadharisha kutokamana na ilmu za uzushi ambazo hazina faida katika kuzisoma. Na sasa hapa aanza kuzungumzia ulum al-ala, ilmu ambazo ni ala. Tutaeleza maana ya ulum al-ala nini. Hadhani albaytan fihima alhathu ala ulum al-ala. Katika beti hizi mbili ahimiza mtu kujifunza ulum zinazojulikana kama ulum al-ala. Wal ulum tanqasimu ila qismayn, na ilmu imegawanyika vigawanyo viwili hizi ilmu. Ulumi alatin وهي العلوم التي لا تقصد لذاتها. علوم الآلة ni zile ilmu ambazo hazikusudiwi kwa dhati yake, wa inma hiya ilmun khadimun lighairihi, ni ilmu ambazo zahudumikia ilmu nyingine. Kama kwa mfano ilmu ya nahwu, mtu akisoma nahwu asoma kwa sababu apunguze makosa katika kuzungumza kwake lugha ya Kiarabu na kadhalika katika kusoma kwake lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hasomi nahwu kwa ajili ya nahwu, asoma nahwu kwa ajili ya nini? Ya kujua kuzungumza lugha ya Kiarabu bila ya makosa, na asoma nahwu kwa ajili ya kujua namna ya kusoma hizi ibara za Kiarabu bila ya kunini, ya makosa au kupunguza makosa. Kusema bila ya makosa ni ngumu, kwa sababu sio kila mtu ambaye au sio kila anachokizungumza mtu atapata kila kitu. Kuna vitu ambavyo waweza kuteleza mwanadamu yaeleweke, lakini atapunguza makosa mingi sana ikiwa na ilmu kama hii. Kadhalika ilmu ya tajwid kwa mfano, na yote tutataja hapa mbele, lakini nieleweke. Mtu husoma tajwid kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuisoma Quran kisawa sawa, ili asikosee katika kusoma Quran, kuwa ajue ni mahali gani patakana uzuie, mahali gani patakana uvute, mahali gani usivute. Kwa hivyo ilmu ya tajwid haikusudiwi ile ilmu, bali kinachokusudiwa ni kujua kusoma nini? Quran kisawa sawa. Nafikiri naeleweka. Tayib, hizo ndio ulum za ala tunazokusudia hapa. Wa ulumin laysat ulumu ala, na kuna ilmu ambazo si ilmu ala. Wa hiya alulumu almaqsudatu lidhatiha, kuna zile ilmu ambazo za kusudiwa kwa dhati yake. Kama kwa mfano mtu kujifunza kuisoma Quran, kusoma ile Quran yenyewe, bila shaka kinachokusudiwa pale ni ile Qur'ani yenyewe kujua kuisoma. Pia katika ulum ambazo za kusudiwa kwa dhati yake at-tauhid wal aqida, ni ilmu ambazo wazisoma wazikusudia dhati ya ile ilmu. Wa ashara fi al-bayt al-awwal ila ilmi al-ala wa arrafa bihi wa dhakara faidatahu. Katika ubeti wa kwanza hapa ameishiria ilmu al-ala na tumeeleza maana yake, kisha akatujulisha ni ilmu gani hiyo, kisha akataja faida yake. Fata'rifuhu li'ilmi al-ala fi qawlihi tasta'inu bihi. Hapa ndio taarifu ya ilmu al-ala kuwa ni ilmu zinazotumiwa au mtu anazojisaidia nazo katika kufikia ilmu nyingine. Bayana annahu ilmun khadimun, hapa abainisha kuwa ilmu al-ala ni ilmu ambayo yahudumikia ilmu nyingine. Yu'inu ala fahmi alkitabi was-sunna laysa maqsudan lidhatihi, ni ilmu inayokusaidia wewe katika kufahamu Quran na Sunna, na sio ilmu inayokusudiwa kwa dhati yake. Wa qawluhu tulfiha ay tajidha, utapata kuwa ilmu hizo. Wa asluha tulfiha lakin hudhifat alya li'annahu jawabu al-amr wa huwa khudh, sababu ni jawabu al-amri kama mahdhuf ile ya harf al-illa. Wa qawluhu hallan limunbahimi ay tajidha hallan lima ashkala au ughliqa alayka fahmuhu au lam tatabayyan almuradu bihi. Kwa ilmu kama hizi utapata ndio ufunguzi wa zile elimu nyingine. Kuna mambo ambayo yaweza kufungika kwa kusifahamu. Kwa mfano, mtu anayesikiliza na hajui nahwu akasikia daraba Zaidun Amran kwa mfano, anayefahamu nahwu akisema daraba ajua hiki ni kitendo, Zaidun kwa sababu ina dhamma hapa, huyu ndio nani? Mtenda. Amran ni mansub, takuwa huyu ndio nani? Mtendewa kile kitendo. Kwa hivyo Amr amepigwa na nani? Na Zaid. Asiyejua nahwu aweza kuleta vituko hapa, akasema dharaba Zaidan Amrun, ikawa ni kinyume na vile inavyotakana kuwa. Na yule ambaye hakusoma, yani afwan, yule aliyesoma nahwu hata kama haelewi maana ya dharaba kwa mfano, ajua tu ni fi'li, hiki ni kitendo, lakini iwajua mtenda nani na mtendewa kile kitendo nani, sijui mnifahamu. Sasa yamsaidia angalau kufahamu yale maneno kwa kiasi fulani, kujua kuwa huyu ni mtenda na huyu ni mtendewa. Asiyejua ndio hayumo, akatia mahali pa fi'li kitu kingine, akatia mahali pa fa'il maf'ul, akatia mahali pa maf'ul fa'il, akafanya vituko vya ajabu ajabu, hata katika jambo sahali kama hili. Kwa hivyo hapa akasema kuwa hii ilmu sio makusudio kwa dhati yake, sio makusudio kwa dhati yake, lakini kazi yake nini? Halan limumbahimi, utaipata hiyo ilmu ni yenye kukusaidia katika kukufungulia vifundo vya elimu vilivyofungika na kufahamu, ukaelewa makusudio yake nini. Yuqalu ubhima al-amr ay ishtabaha falam yudra kayfa yu'ta lahu, jambo limekukanganya hujui ulijie kwa upande gani, ndio jambo mubham. Wa qawluhu kan-nahwi was-sarfi wat-tajwidi, hadhihi ba'd ulum al-alati allati yanbaghi ala talib al-ilmi an yu'na biha. Hizi ni baadhi ya ilmu za ala ambazo atakikana mwanafunzi ajishughulishe nazo. Akataja nahwu na sarf na tajwid, hizi ni baadhi. Lianna fiha hallan lima istabhama alayhi, sababu mwanafunzi aweza kuwa kuna mambo humkanganya, basi akisoma ilmu kama hizi zitakuwa ni zenye kumfungulia ule ufahamu. Walima ughliqa alayhi fahmu, yale mambo ambayo yamefungika hayafahamiki, akijua ilmu kama hizi atayafahamu. Wa hadhihi dhakaraha ala sabili almithal la alhasr, hapa ametaja hizi ilmu kuwa ni mifano, sio kuwa ulum al-ala ni hizi peke yake, ziko nyingine, lakini hapa ametaja mifano. Wanahu huwa al-ilmu bilqawaid allati yu'rafu biha ahkamu awakhir al-kalimat al-arabiyyah fi tarakibiha min al-i'rab wal-bina'i wa ma yatba'u dhalika. Nahwu ni ilmu ya kufahamu misingi ambayo hujua mtu hukumu ya mwisho wa neno, kwa lile neno mwisho lina fatha ama kasra ama dhamma Ama sukun huwa vipi? Soma nahwu utajua mwisho wa maneno. Kwa mfano sisi tukisoma hapa huwa alilmu bilqawaidi, kwa nini tukusema bilqawaidu? Tunajua kuwa kwa sababu hii ni majrur, imekuja harfu jar kabla yake ambayo ni ba, ndio maana tunasema bilqawaidi allati yu'rafu biha ahkamu awakhir alkalimati alarabiyyati fi tarakibiha min al-i'rabi walbinai wama yatba'u dhalik. Sasa huku mwisho mwisho, ili kujua ni fatha ni kasra ni dhamma, hitaji mtu kufahamu nini nahwu. Nahwu ndio ya kujulisha hivi. Ama tumia qaida ambayo mwalimu wetu Allah yarhamu alikuwa mara nyingi akituambia, sema sakin taslam, weka sukun mwisho utasalimika, usigotegote kule mwisho. Kila ukizungumza neno sema huwa al-ilm bilqawaid allati yu'raf biha ahkam awakhir alkalimat, utasalimika. Usijifanye wataka kutaja kule mwisho na hujui nahwu, hapo utaibika. Lakini kuna sehemu zingine sasa yabidi uwe wajua, yabidi uwe wajua. Ina alhasil, yani ni ilmu inayokufahamisha kule mwisho kwatakikana kwa vipi, na hii ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa mwanafunzi. Na ilmu ya nahwu mtu atachukua kwa kiasi ambacho kitamwezesha aweze kufahamu namna ya kusoma bila na kupunguza zile lahan na kadhalika kuzungumza Kiarabu, lakini sio mtu kujishughulisha kule akawacha ilmu nyingine zote, ikawa yeye nahwu tu, yeye daima nahwu tu. Asome nahwu, asome nahwu kiasi ambacho kitamu, sababu nahwu ni khadim lighairi min alulum, yasaidia ni yahudumikia ilmu nyingine. Kwa hivyo kuna dharura ya wewe kuisoma nahwu, lakini kule kujishughulisha nayo ukawacha ilmu zote nyingine, ukawa tauhidi hamna kitu, aqida hamna kitu, kwengine huku hamna kitu, hapo utakuwa kwenye makosa. Tuelewana hapo? Tayib. Na pia kujua namna zile sentensi zinavyoundwa na kuwa lile neno ni mu'rab bimaana la kubali haraka zote, ama ni mabni ambalo halikubali kubadilika badilika haraka, wa hakadha. والصرف هو العلم بالقواعد التي تعرف بها كيفية صياغة الأبنية العربية وأحوال هذه الأبنية التي ليست إعرابا ولا بناء. أما صرف ni ilmu nyingine tofauti na nahwu. Maana sarf ni ilmu ya kujua misingi ambayo utajua namna gani lile neno hujengeka, namna gani lile neno hujengeka. Kama kwa mfano tukisema ghuliba, kwa mfano neno ghuliba ala wazni fu'ila, ikiwa mtu hakusoma sarf kwa mfano likaja katika sentensi, hawezi kujua lile neno lasomeka ghalaba ama ghaliba ama ghuliba, mpaka awe amesoma nini? Anasoma sarf, atajua hapa hili neno likija hivi lasomwa ghuliba, likija hivi lasomeka hivi, likija hiyo ndio ilmu ya nini? Ya sarf. Na hiyo ni fani ambayo iko karibu sana nini, na mara nyingi husomeshwa pamoja na nahwu. والتجويد هو العلم الذي يعرف به إخراج كل حرف من مخرجه وإعطاؤه حقه ومستحقه من الصفات. Ni ilmu ambayo mtu hujua kwa kuisoma kila herufi ya Kiarabu inapotoka, na kadhalika kuipa haki yake ile inayostahiki katika sifa. Na hii ni ilmu mtu akiisoma hufahamu vizuri kuisoma Quran, hufahamu namna kusoma Quran. Na je, ilmu ya tajwid ni wajib? La, sio wajib. Kuna baadhi ya watu hufanya mubalagha kusema ni wajib. Si wajib mtu kusoma na tajwid, lakini katika muhassinat, ni katika vile vinavyosaidia kuipamba Quran. Kwa hiyo usimsikie mtu akisoma Quran, yosoma sawa sawa yeye katika haraka na nini, lakini hasomi na ahkamu tajwid, ukamwambia wewe wapata dhambi. Hatuna jur'a ya kuambia watu hivyo. Itabidi wengi katika Waislamu leo wapate dhambi. Wangapi wanaofahamu ilmu ya tajwid? Wangapi? Si wengi. Lakini tutasema kuwa ni muhimu haswa kwa tulab alilm. Talib alilm ikiwa yasoma Quran Avuruga vuruga mahali pa idgham hayumo, iqlabu hayumo, mahali pa maddi hayumo, mahali kuvuta havuti, kutovutwa ndio iwavuta pale. Hiyo sasa shida hiyo, hasa talib ilmu. Kwa hivyo atafute hii ilmu kwa kadri ya vile ataweza kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa usawa sawa. Hizi ilmu ni mifano wa ilmu ambazo hujulikana kama ulum al-ala, hazikusudiwi kwa dhati yake, bali hutumiwa ilmu kama hizi katika kufikia ilmu nyingine. Maana ukisoma nahwu kwa mfano, sarf, soma tajwid, sio makusudio ile dhati ile ilmu. Makusudio ni kuwa zile ilmu huhudumikia ilmu nyingine ambayo ndio makusudio, yani yakusudiwa kwa dhati yake. Tuelewana hapo sio? Kwa hivyo hapa akahimiza kuchukua katika ulum al-ala, kisha akatutajia mifano yake na akatueleza faida yake, faida kubwa inayopatikana katika ulum al-ala. Na mwanafunzi hatakikani kuzidharau ilmu kama hizi kabisa. Mwanzo ukiwa hujui nahwu ina matatizo, ina matatizo baadaye. Kuna watu wakisikiliza yale maneno huwa haangalii kitu kingine tu, yeye ataangalia hapa mbona nkosea hapa, hapa nkosea katika lugha. Na inawezekana mtu kukosea, binadamu, lakini ndo haijui kikweli ile nahwu, haijui kabisa, wala habari nao hana. Sasa usiwe kama yule alisema Muhammadi, nikisema Muhammadi ndio shakuwa Mburamadi. Na bwana mmoja asema hivyo, Muhammadi nikisema Muhammadi ndio shakuwa Mburamadi. Hajakuwa Muhammad ni Muhammad na Muhammadi Muhammadi, si Muhammad. Muhammad ni Muhammad, muta vile vile Muhammad. Kimuta Muhammadi hiyo yako sasa, hayo yako, hiyo si Kiarabu. Sio tafahamiana. Tukisema mimi si muhimu, la, ni muhimu kusoma nahwu, ni muhimu kusoma sarf, ni muhimu kusoma ahkam tajwid. Hizi ilmu zote ni muhimu kuzisoma, isipokuwa mtu asisifanye ndiyo nini, ndiyo malengo. Tusema nahwu, basi yasoma nahwu tu, yeye daima muona mbeba kitabu cha nini, cha nahwu, azunguka huku huku huku, ambeba nahwu tu. Hata siku moja muona mbeba kitabu cha tauhid ama cha aqida, tafuta ilmu nyingine, yeye ambeba nahwu tu, na akikaa akizungumza yeye ni nahwu peke yake. La, la, la. Soma nahwu kwa kadri ambayo itakuwezesha wewe kuweza kusoma na kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa kupunguza lahn, yale makosa katika lugha, na pia sarf kadhalika, na ahkam tajwid kadhalika. Kuna watu wana mubalagha katika ahkam tajwid mpaka kizungumza kisoma hadawea hadawea, ile raha pale sasa vipi ile hii sasa ni mubalagha na kupita mipaka, mpaka kizungumza, mpaka kuna wengine jina lake kama ni fulani to fulani tajwidi. Nimuonyesha mmoja hapa, sijui yuko wapi. Kuna kijana mmoja sahibi yangu sana yuko namna hiyo, anambia leo yeye afanya mubalagha mpaka akizungumza, yani mazungumzo ya Kiswahili pia atakaweka ahkam tajwid ndani yake. Mfurahishwa, ngoja akija siku moja nitamwalika hapa mbele, mwambia zungumza na wao utafurahi. Mpaka akizungumza yeye atakaweke zile ahkam tajwid kwenye mazungumzo yake Kiswahili. Sasa haya mambo tajwid hapa ndani ya maneno Na akimsikia, kuna watu wakisikia Kiswahili nyuma ya mtu sala, angalia shetani anavyochezea baadhi ya watu, hasikilizi yale maneno na maana yake ni nini akayazingatia, amsikilize yule anayesoma pale, akitoka pale, alikuwa akikoroga sana tajwid. Ulielewa soma nini? Ile ni Qur'an iliyosomwa pale, ulikuwa waelewa kwa soma nini pale? Alikuwa yokoroga sana tajwid. Wako wengine wampita mipaka, kuna watu huvuruga hao, huvuruga mpaka ukasikia kichwa cha gotogoto hivi. Sasa hao wengine mpaka wakosea katika kusoma Qur'an, mpaka waweza kutoka pale ukasema labda hiki qiraa sikijui mimi kipi kingine. Sasa ikifikia hapo pia wewe una makosa. La ifrat wala tafrit, usifanye ghuluu ukapita mipaka, wala usiwache kabisa. Kuwa mutawassit, kati na kati, kuwa kati na kati. Tufahamiana sio? Naam.
Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.